Chetu inaanzia hapo kwa mdada anaitwa Folake. Amepumzika kwenye kochi hapa baada ya kupokea kipigo kikali kutoka kwa mume wake. Punde kidogo anaingia binti yake anaitwa Fola, ametoka zake shule, anafika hapa anamsalimia mama yake, kisha anamuuliza, "Mama, mama, naye amekufanyia hivyo usoni?" "Hamna mwanangu, nilidondoka tu, nilikuwa nafanya usafi humu ndani." "Mama, usinidanganye, najua ni baba ndio amekupiga paka amekufanya hivi." Binti yao anajua bwana ugomvi ambao unaendeleaga hapa ndani kati ya baba yake na mama yake. Hata kitendo cha kumuona mama yake yuko hivi, alijua tu kuwa ni kipigo ambacho mama amekipokea kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo akaanza kumwambia mama, "Mimi namchukia sana baba, namchukia mpaka anaanza kuwa na wasiwasi. Hivi yule ni babangu kweli? Tafadhali mama, naomba uniambie kuwa yule sio babangu. Kwa kweli namchukia na simpendi tena." Mama mtu akamwambia, "Mwanangu, sitaki nisikie hayo maneno. Tafadhali unamkosea babako. Yule ni babako na tafadhali naomba akirudi umuombe msamaha kwa hicho kitendo ambacho umekifanya." Bibie ni mtu ambaye anaheshima kwa mume wake na hapendi binti yake ajue, hataki kutengeneza chuki kati ya yeye mtoto pamoja na baba yake. Basi anajaribu tu kumtetea baba yake ili kuweza kumtetea mbele ya uso wa binti yake. Basi binti aliposikia hivyo, huyo akasepa. Usiku umefika, Mamba Femi huyu hapa yuko chumbani anaongea na mchepuko wake, umeona eh? Baadaye mke wake anafika, jamaa akaona huyu mwanamke anakuja kunitolea jao, akaanza kumtimua mule ndani, akaanza kumwambia, "Naomba utoke leo, sijisikii kulala na wewe." Basi mdada akaanza kujitetea, "Lakini Femi, mimi ni mke wako, sasa utaenda kulala wapi? Utajua wewe unaenda kulala wapi, kama utaenda kulala kwenye friji, kama utaenda kulala kwa binti yako hiyo chizi, mtajua wenyewe. Na mimi humu ndani sikutaki na sijisikii kulala na wewe humu ndani." Basi binti Folake kitu anachoambiwa na mume wake yeye ni kutii, akaona sio kesi, akasepa bwana. Baada ya kusepa, jamaa akaendelea kuongea na mchepuko wake. Du, jamaa huwa anampiga mke wake, lakini bado pia anamchiti, lakini bimdada bado yupo tu na huwa haoji chochote isipokuwa anapambania ndoa yake. Asubuhi hapa imefika, bimdada Folake ilibidi alale chumbani kwa binti yake bwana. Basi binti yake naye alifahamu kuwa kwa nini mama yake amelala humu na analaumu sana ukorofi wa baba yake. Basi bimdada anaendelea tu kumsihi mtoto wake, sio kweli hivyo unavyowaza. Lakini binti Fola anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea juu ya wazazi wake, na hapa anaona tu mama yake anamdanganya. Lakini baadaye bimdada Fola yuko hapa kwenye kochi, yeye ni mtu wa kulia tu, kwa sababu hana sehemu ya kwenda kueleza. Wazazi wake wote washafariki, mtu pekee aliyebaki huwa anaongea na mama yake mzazi wa mume wake. Kidogo simu inaita, anafuta machozi pale kuongea kama mtu ambaye alikuwa alia, anajitahidi kuongea sauti ya kawaida. Huyu mtu aliyempigia ni mama mkwe wake. Mdada anajitahidi kuongea sauti ambayo inaashiria hakuna kitu chochote kinachomjibu. Umeona eh? Basi yule mama kwenye simu akawa amegundua huyu binti sauti ya kawaida, na baadaye huyu hapa bana amefika. Baada ya mama kufika, akawa na mind mwanaye kitendo cha kumpiga mke wake. "Baba yako muda wote nimekuwa naye hajawahi kunipiga na kuinua mkono wa kunipiga. Wewe unapata wapi ujasiri wa kumpiga tena mke wako ambaye anakuheshimu na kukuthamini kama mume wake wa thamani kabisa? Unatoa wapi ujasiri wa kumpiga mke wako wewe?" Basi jamaa akamwambia, "Sikiza mama, mimi ndo mwanaume humu ndani, hupaswi kunipangia nini cha kufanya hii." Basi mama mtu naye akaanza kushangaa yale majibu ya mwanaye. "Unasemaje? Kama wewe ni mwanaume nenda kapigane na wanaume wenzako, alafu ndo utaelewa kuwa wewe ni mwanaume." Basi jamaa akaona huyu mama anazingua, kisha akaondoka. Yule wako nisikie siku nyingine unampiga mke wako. Basi mama akaendelea tu kumfariji Folake na akamsihi kitendo kingine kija kutokea basi aweze kumwambia mapema. Basi hiyo siku ikapita. Leo bimdada Folake anafanya usafi chumbani mwake. Alivyovuta drawer akaona bastola mbili, akashtuka kinoma, akaona kitendo kile hawezi kukivumilia. Fasta akaenda kwa shoga yake huyu hapa, akaenda kuomba ushauri nini cha kufanya. Basi shoga yake akamwambia, "Tafadhali sana Folake, naomba usipeleke hizo bunduki kituo cha polisi." Bimdada akasema, "Siwezi kupeleka hizi polisi kwa sababu nitakapozipeleka polisi watakuja kumkamata mume wangu aende kufunga jela. Mimi sitaki mume wangu aende kufunga." Basi bimdada akamwambia, "Wewe mume wako mwenyewe unamfahamu, siku moja atakujaga kukupiga afu atachukua bastola akuue." Basi bimdada akachukia kinoma kitendo kile cha rafiki yake kumshauri kitu kile pale, akasema, "Sawa tu rafiki yangu, nashukuru kwa ushauri wako mzuri." Basi bimdada huyo akasepa. Huko nyumbani Femi anatafuta bunduki zake hazioni, pale alipoziweka hakuziona. Basi kabla ya yule bimdada kwenda kwa rafiki yake alizificha zile bunduki. Basi jamaa ametafuta zile bunduki na hajaziona. Basi baadaye bimdada anaingia anakuta amejaa sumu kinoma. "We, hivi bunduki zangu umeziona wapi na umeziweka wapi?" Basi bimdada akamwambia, "Mbona mimi sikujua kama unamiliki bunduki mume wangu?"
Jamaa akamwambia, we niambie bunduki umeziweka wapi, na siku zingine usisubutu kuchukua bunduki zangu. Basi bimdada akamwambia sawa, lakini niambie unakwaga unaenda kuzifanyia nini, na usiponiambia nitaenda kuzipeleka polisi, na nishamwambia rafiki yangu tayari. Unasemaje wewe? Kwa hiyo unaanza kuambia rafiki zako mambo yangu eh? Basi kumbe kipindi kile ugomvi unaendelea, binti yao yuko mlangoni anaona kila kitu, lakini jamaa akaona huyu mke wake alishakuwa jao na ameshajua siri zote. Alichoamua kukifanya akampiga risasi na kuanguka pale, damu nyingi zikamtoka. Kipindi hicho binti yao anarekodi kile kitu ambacho kinaendelea. Basi ilikuwa ni vizuri tu angemsikiliza rafiki yake, zile bunduki akapeleka kwa polisi. Amerudi nyumbani, jamaa akamuua. Basi jamaa akaona binti yake kumbe alikuwa anamrekodi, basi akajishtukia ameshika bunduki, ikabidi arudi ndani faster.
Mtoto Shola akakimbia.
Mtaani hakutaka kabisa kurudi nyumbani, maana amechoshwa na kero za baba yake, na isitoshe ameshamuua mama yake. Baadaye mama yake mzazi amekuja hapa, jamaa akaanza kumuokopea, mama, mke wangu amekufa bana, amekuja wajambazi hapo, amempiga risasi amekufa, alafu amemteka binti yangu ameondoka naye. Mama akaanza kulia pale, analia kuhusu mke wake. Kidogo anafika rafiki yake Chisomi, naye akaanza kufika na kuuliza, mama, kuna nini? Rafiki yako amekufa, majambazi amefika hapo, amempiga risasi amekufa na mtoto amemteka. Bimdada Chisomi hakukubaliana na kile kitu, anajua tabia ya shemeji yake, akaanza kumwambia hapana bana, wewe utakuwa umemuua tu alafu unawazingishia watu. Kwanza sio muda mrefu amekuja na akaniambia unamiliki bunduki. Sasa mamake Femi hizi habari ni mpya za mwanae kumiliki bunduki. Akabidi aanze kumuuliza Femi, hivi ni kweli unamiliki bunduki? Hapana bana, huyu binti ni muongo bana, mimi sifahamu kitu chochote kuhusu bunduki. Jamaa akamkatalia mama yake pale. Kisha akamwambia mama, huu sio muda wa kubishana, ni muda wa kufuatilia nani amemuua mke wangu na ni watu gani wamemteka mtoto wangu. Mnavyoniambia hizi habari mnanichanganya. Alafu huyo jamaa akasepa. Baadaye polisi wamefika eneo la tukio, wakaanza kumpa pole mshikaji, akamwambia pole kwa kupoteza mke wako na pole kwa kupotelewa na binti yako, sijali, kesi iko mahakamani na uchunguzi unaendelea, tutakuhakikishia tu tutamleta binti yako. Jamaa akamwambia tu asante sana maafande. Kisha polisi hao wakaondoka. Binti Shola yuko huku mtaani analandalanda tu, hataki kurudi nyumbani na lengo lake kubwa anatafuta kituo cha polisi ili aende kumripoti baba yake. Muda kidogo Shola akakutana na rafiki wa baba yake. Jamaa akamwita pale akawa anamuuliza. Sasa Shola akaona huyu ndo wale wale bwana, asije akanikamata akanirudisha kwa baba, alafu baba akaenda kuniua na mimi. Shola bana akakimbia, hakutaka hata kumsikiliza. Jamaa alivyoona hivyo, moja kwa moja kwa rafiki yake. Alipofika tu akamuuliza. Jamaa akamuuliza vipi? Jamaa ikabidi amueleze kila kitu kilichotokea kwa sababu hawa watu wanafahamiana na wanafanya kazi moja, ni wajambazi kinoma hapa Lagos. Ikabidi watoke mbio mbio kwenda kumtafuta Shola kabla hajapeleka zile picha polisi. Hawa hapa bwana wanamtafuta Shola. Walimtafuta kinoma kwa siku ya leo na kubahatika kumuona. Umeona eh? Wakachoka, wakabidi warudi nyumbani. Usiku hapo umefika, wakuu wa majambazi wakaja nyumbani kwa Femi, wakaanza kumwambia kitu gani kimetokea? Jamaa akabidi awaeleze kitu kilichotokea. Jamaa akamwambia hilo ni tatizo mwanangu, inabidi ufanye juu chini huyo mtoto apatikane, sivyo tutakuua na huyo binti yako pia tutamtafuta, tutamuua. Hatutaki kuingia matatizoni bwana, tunakupa siku 2 tu. Na hao wakasepa. Basi kumbe jamaa ni jambazi kinoma hapa Lagos na anashirikiana na hawa watu bwana. Siku zote mke wake alikuwa ajui, na siku alivyogundua tu ndio siku jamaa alimtoa duniani. Da, noma sana. Unaweza ukaishi ndani na mtu unampenda, unamheshimu kwa kila kitu, kumbe ni jambazi mkubwa, na siku moja ikawa ndio chanzo cha kifo chako. Tuishi vizuri na tuwatambue watu wetu, au vipi? Tuendelee kutazama movie yetu hii hapa. Kesho yake hii hapa bimdada Chisom ameenda mpaka gengeni kwa mamake na Femi, akamweleza kila kitu kuhusu mke wake yule kipindi kile alivyoenda, na akamwambia kila kitu na akamshauri kuwa apeleke zile bunduki na akakataa. Mama akashangaa sana, kumbe mwanae alikuwa anamiliki silaha na hakujua. Kumbe kipindi kile itakuwa ni sababu alizoziona ndio itakuwa sababu ya kumuua, na huenda baada ya kuziona zile bunduki ndio kitendo cha kilichosababisha yeye akampiga risasi. Basi Chisom akaeleza kila kitu kwa mama yake. Huku nako Femi yuko mtaani na rafiki yake wanamtafuta Shola ili kuzuia asizipeleke zile picha polisi na isije kawapelekea wakakaa matatani. Basi wakawa wanaendelea tu kumtafuta. Ghafla wanatupa macho hivi, wanamuona Shola huyo hapa anataka kuvuka barabara. Inafika bajaji pale inasimama, kumbe bidada Chisom kumbe naye anamtafuta Shola. Kafika pale akaanza kumwambia Shola, Shola, tumekutafuta sana, ulikuwa wapi?
Basi wako pale wanashangaa, jamaa wakafika hawa hapa wakawakamata wakawapeleka kwenye gari, alafu wao wakaondoka nao. Chisomi hawana shida naye, ila kwa kuwa ameshajua siri zao wakamuua wakamtupa hapa. Da, noma sana. Basi jamaa akamchukua binti yake akaenda paka nyumbani. Akafika hapa akawa mkali, anamuomba zile picha, lakini Shola akakataa kata kata kumpa zile picha babake. Umeona? Haya bwana, jamaa akawa hana la kufanya, ikabidi amfungie ndani, alafu akarudi zake sebuleni akakaa. Jamaa yake akaanza kumwambia, sikiza nikwambie ndugu yangu, inabidi ujitahidi umuulize huyo binti aseme hizo picha ziko wapi. Umeona? La sivyo wale jamaa watatumaliza. Si unakumbuka ametupa masaa 24 tu. Sasa mwanangu, mimi nimemuuliza, binti hataki kusema, na yule ni mtoto wangu wa pekee, sitaki kumuuliza na kumuumiza. Amekataa kusema, sasa nifanyeje? Basi jamaa kabidi atoke mule ndani, anataka asepe. Anakutana na mama yake hapa nje. Mama akaanza kumuuliza kijana wake juu ya zile habari alizozisikia kwa Chisomi za yeye kumiliki bunduki, lakini je, anahusika kwenye kifo cha mke wake pamoja na mtoto wake kupotea? Jamaa akakataa kabisa. Alafu akaingia kwenye gari akaja huku kwa wakuu wake wa kazi, anaomba wamuongezee muda. Jamaa akamwambia binti ameshapatikana, alafu simu hauko nayo, unamaanisha nini? Tunakupa masaa 6 hiyo simu iweze kupatikana, la sivyo tutakuua wewe na huyo binti yako. Alafu jamaa wakasepa. Jamaa karudi tena kwenye kile chumba ambacho alichomfunga binti yake mle, anamsihi Shola aweze kumuonesha simu alipoificha. Shola amekataa, hataki kabisa kumuonesha, akatumia njia zote kumshawishi, lakini binti akakataa. Jamaa kwa hasira akamwambia nakuacha humu ndani hautakula siku nzima. Alafu huyo akasepa. Mida fulani hivi mama yake anakuja, amekaa hapa anawasha TV akawa anaangalia. Kidogo akawa anasikia sauti ya mtu kama analia huku ndani. Kuja kufungua hivi, kumbe ni mjukuu wake bana. Alishangaa kinoma kile kitendo. Ikabidi amuulize Shola, nani amekufungia humu ndani? Shola akamwambia kila kitu. Kisha akakaa naye hapa sebuleni akampa chakula akawa anakula. Kidogo jamaa akafika hapa. Alipofika hapa akamkuta mama yake. Jamaa ikabidi awe mpole pale, akapiga magoti akaanza kumuomba mama yake msamaha. Mama akawa mkali kinoma yani, akamwambia kipindi chote hicho nimekuwa nikikuuliza unanificha, unanidanganya. Kumbe wewe ndio muhusika wa kila kitu humu ndani. Kumbe wewe ndio umemuua mke wako na wewe ndio ulisababisha huyu binti akapotea. Alafu nikawa nakuuliza unanificha. Kwa nini? Jamaa alilia kinoma, akamwambia mama, mimi sikuwa nachagua kiukweli. Folke alijua asili zangu, nikawa na hasira, nikashindwa kujicontrol, nikajikuta nimempiga risasi akawa amekufa. Kwa mama, naomba unisamehe kiukweli. Kwa kweli niliua bila kukusudia. Wakatoka paka nje hapa. Shola anataka kumpeleka bibi yake kule alipoficha simu, alafu akamripoti baba yake ili aweze kufungwa. Akaanza kulia na kisha akamwambia mama, naomba unisikilize. Mimi ndo kijana wako wa pekee. Nikipelekwa jela nikaenda kufia huko, utakuwa na mtoto gani mwingine? Naomba ufikirie hilo. Kama unavyojua akina mama wanakuwa na huruma kinoma. Basi mama yale maneno yalimuingia, akajikuta ameingia huruma ya umama, akaanza kumhurumia wanaye. Lakini mtoto Shola yeye amekaza, anataka baba yake aende akafie jela. Akaenda akamvuta bibi yake na kisha akamwambia bibi, twende bwana, tunachelewa. Bibi yake akamzuia na akaanza kumwambia, sikiza bwana mjukuu wangu, kweli baba yako ataenda kufungwa jela, lakini akienda kufungwa jela mimi bibi yako sina nguvu, na yeye ndio mtoto wa pekee, sina mtoto mwingine, nani atakayekutunza yeye? Hebu jaribu kufikiria hilo mjukuu wangu. Umeona? Mtoto Shola amekaza, akamwambia bibi yake, bibi, hapa ni kitu gani ambacho unanifundisha? Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi mauaji sio kosa tena eh? Bibi akamwambia hapana mjukuu wangu, kwa kuwa naongea uhalisia, nani atakayekuelea wewe? Babako akaenda jela. Mama akamuuliza binti, simu yako umeweka wapi? Basi Shola akaona wanamchanganya, huyu akakimbia, yuko mtaani huko moja kwa moja paka kwa polisi, akachukua simu akawapo polisi, akaanza kuwaonesha, akaanza kuelezea kila kitu. Umeona? Sasa anarudi huku kijana anaanza kumwambia mama yake, unaona sasa mimi ndio maana mama yake nilimuua kwa sababu hii mbegu haieleweki. Unaona sasa binti anataka niende nikafie jela. Ndio mambo gani sasa haya? Wamekaa kidogo hivi, majambazi wakawa wameingia pale. Yale masaa 6 alikuwa ameshapita. Wamefika hapo akamwambia bwana, tumekupa muda na umechelewa. Akampiga risasi mama yake, akaanguka chini pale akafa. Jamaa akaanza kulia, mama hakustahili. Ambaye nilikuwa nastahili kuuawa ni mimi, kwa nini nimemuua mama yangu? Kidogo mtoto Shola anaingia na mapolisi hapa. Mapolisi wakafika pale wakamwambia, kila mmoja anyoshe mikono juu na mko chini ya ulinzi. Wakakamata yule jamaa wakaondoka nao. Wakamkamata mwanao Femi pamoja na washikaji zao wote wakaenda kuwatia jela. Hapa kabaki binti Shola anamlilia bibi yake akiwa amelala pale chini mauti. Umeona? Noma sana. Niambie ulichojifunza katika movie hii. Naitwa Davijo, usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili tukutane kwenye movie zingine bora.